Kwa kuweza kukumbuka watu wa Lodokilani kwa wakati huu wa janga, maana wakati huu tuko katika janga kabisa. Saa hii ng'ombe za watu wa Lodokilani haziko kwao, zimetambaa kutoka Ildamat, Kaputiei, Dalalekutuk, Matapato mpaka Tanzania. Ng'ombe zetu zimehama. Hawa watu ni kama wamewachwa hatima, maana Wamasai nina hakika kwamba ukiona hapa ni kina mama ndio wengi, wazee wengi wameandamana na ng'ombe, na hawa watu wamewachwa, hawaangaliwi vizuri. Kwa hivyo tukikuona watu wa serikali yetu wamefikiria ya kwamba tumefinyika na njaa na kawaamua kuja kututembelea, tunawashukuru sana, na tungetaka mchukue hii ujumbe kwa serikali yetu kwamba ni shukurani, na tungetaka muendelee. Mnajua majanga ya njaa sio chakula peke yake, kuna kiu, kuna mahospitali, na tunajua katika serikali yetu sio maskini, inaweza kutusaidia kwa hayo vipengele vingine ya kuandamana ambayo zinaandamana nao, ili watu inue kimaisha tuweze kufanya jambo la kesho. Kwa hivyo yangu ni shukurani na ninawaambia asanteni sana.
Nasema asante kwa serikali yetu. Hii sub county yenye tuko nayo saa hii hapa tuliletewa na hii serikali yetu. Kwa hivyo haya ni matunda ambayo sisi tumepata kama wananchi wa Lodokilani tukiwa hapa. Na la pili, mimi ninaomba, ninajua kwamba unasimamia special programs kama mheshimiwa ama MCA area, na tunashikilia hii serikali yetu. Tunakuomba sana. Hapa tunaye soko kubwa ambayo tuliweza kujenga mahali fulani, lakini shades hatuna, na ninajua kwamba uko na hiyo program under your office. Tafadhali mimi ninaomba kama unaweza tuwekea katu shades hapo, au kina mama wafanyie biashara hapo ndani, itakuwa ni manufaa kubwa sana. Hiyo ndio ombi ambalo mimi ninayo na ninakuomba unisaidie hapo.
Kwanza niseme ni asanti kwa mvua. Mvua ni baraka jameni, mvua ni baraka, na ndio maana tumefika, kwa sababu hakukuwa na mvua mbeleni. Kama kulikuwa na mvua hatungekuwa hapa leo, si ndio hiyo? Mungekuwa ng'ombe zenu ziko na kila kitu, mungekuwa mko na chakula, lakini juu ya kukosa mvua ndio maana tumefika wapi? Hapa. Na tumefika na mvua na ni baraka. Tupigie Mungu makofi kwa kutupatia mvua. Vile vile niseme serikali ya Mheshimiwa William Ruto imehakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote ataaga dunia kwa sababu ya kuwa na njaa. Kwa hivyo tumepanga mipango ya chakula ya watu, tumepanga vile vile Mpango ya chakula ya mifugo katika kona zile ambazo mifugo inataka chakula, na ndiyo maana leo tumefika na mvua, lakini tumefika pia na baraka ya kuhakikisha wale ambao wanahitaji chakula watapata. Kwa hivyo hii chakula si ya matajiri, hii chakula ni ya wale ambao wanahitaji nini? Chakula, na imetoka kwa serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Mimi nifikishe hapo, niseme tuendelee kushikilia William Ruto jameni, tuendelee kuhakikisha William Ruto atakuwa tu, William Ruto atakuwa tu. Asante sana, Mungu awabariki.